Jeshi la Kujenga Taifa JKT limetangaza nafasi za mafunzo ya kujitolea kwa vijana, huku likisisitiza kuwa nafasi hizo zinazotolewa haziuzwi na hivyo Watanzania wawe na tahadhari ili wasije kutapeliwa.
Utaratibu wa vijana kuomba na hatimaye kuchaguliwa kujiunga na mafunzo hayo unaratibiwa na ofisi za wakuu wa mikoa na wilaya ambako mwombaji anaishi. Aidha, vijana wenye taaluma za uhandisi wa ujenzi, ufugaji, umwagiliaji, uvuvi, saikolojia na wanyamapori wanashauriwa kujitokeza kwa wingi kupitia mikoa yao. Usaili wa vijana hao kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea utaanza tarehe 28 Agosti 2023 kwa mikoa yote Tanzania bara na visiwani. Vijana watakaochaguliwa watatakiwa kuripoti kwenye makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa kuanzia tarehe 26 Septemba hadi tarehe 29 Septemba 2023. Aidha, Jeshi la Kujenga Taifa linapenda kuwataarifu vijana watakaopata fursa hiyo kuwa halitoi ajira. Pia halihusiki kuwatafutia ajira katika asasi, vyombo vya ulinzi na usalama na mashirika mbalimbali ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali, bali hutoa mafunzo ambayo yatawasaidia vijana kujiajiri wenyewe mara baada ya kumaliza mkataba wao na Jeshi la Kujenga Taifa. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, Meja Jenerali Rajabu Mabele, anawakaribisha vijana wote watakaopata fursa hiyo kuja kujiunga na vijana wenzao ili kujengewa uzalendo, umoja wa kitaifa, ukakamavu, kufundishwa stadi za kazi, stadi za maisha na utayari wa kulijenga na kulitumikia taifa lao. Inasisitizwa kuwa nafasi ambazo zinatolewa kwa vijana wa Kitanzania haziuzwi. Hivyo umma wa Tanzania, wazazi, walezi pamoja na vijana wasije wakaingia katika mtego wa kutapeliwa. Nafasi hizo ni bure, na Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa anawaalika vijana wote wa Kitanzania ambao wana sifa ambazo zimetajwa waende kwa ajili ya kuzitafuta nafasi hizo, na wale watakaochaguliwa basi watakwenda kwenye makambi pasi na kutoa malipo ya aina yoyote.
JKT linasema kuwa halihusiki na utoaji wa ajira kwa vijana watakaopata fursa hiyo ya mafunzo au kuwatafutia ajira, bali linatoa mafunzo yanayowasaidia kujiajiri wenyewe baada ya kumaliza mkataba wao na JKT. Suzanne Alexi, TMC News, Dodoma.